That precipitated the throwing out of the bill, that very bill, or at the very least 97% of that very bill, was passed without violence, without smoke, without protest. Interesting words, interesting connotations, and interesting meaning. But for now, as we digest that, remember guys, we're building up to this all-important conversation that we want to have tonight. And we seek for you to involve yourself and to tell us what you think. For now, we want to shift gears. Our reporter, Kinto Wafula, is on standby. He's joining us from the great city of Mombasa, and here is what he had to say. Kinto?
A very good evening, Victor Muyakane. I'm coming to you live from Mombasa. This is Mwembe Tayari, and this is Kenyatta, Jomo Kenyatta Avenue, and this is one of the roads that the demonstrators have planned that they will be following in their route tomorrow in the planned Gen Z protest. Hii leo mchana tumezungumza na wale ambao ni wanaharakati wa haki za kibinadamu wakisema kwamba wameshajiandaa na kesho watajitokeza, wakisema kwamba vyombo vya usalama vimewahakikishia kwamba watapewa usalama, polisi wamehakikisha kwamba watatoa usalama hapo kesho. Kwa hiyo sasa hivi nazungumza tu na baadhi ya vijana ambao wamekuwa wakijitokeza katika maandamano haya na vilevile wameapa kwamba kesho lazima watajitokeza ili kuweza kuandamania haki yao na vilevile wakitaka uongozi bora. Songa tu hapa kwa jina, tuambie kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina ni Brian Mutuku, ni mwanaharakati kaunti ya Mombasa, ni kijana pia. And just a quick one to say, in this country we have never had any democratic elected president. Democracy in this country is just an illusion. We cannot have democracy in a country where we are surrounded by anarchy, patriarchal and religious systems.
Let us focus on tomorrow's demos. Yes. Kumekuwa na maandamano yakashuhudiwa. Labda mnahisi kwamba maandamano ya kesho ni kipi ambacho mnataka kifanywe?
Hapo ndio nilikuwa nakuja.
Lengo la maandamano ya kesho.
If we remove all those systems we have said, we will be only left with socialism. And that means automatically we will have no government. And that's why Ruto is afraid to face the real power of the people. And we as the young people of this country, we are ready tomorrow, 25th June 2025, to get on the streets, no matter what it will cost us. We will go on the streets. We will commemorate the young people who were killed last year, brutally murdered by the police of this country. And after that, we will have some processions in every corner of this town. We will march all the way to the state lodge of this county, that is Mombasa State Lodge. We will face police. And to end on this, I'm saying the reason why up to date we are having Ruto as the president of this country, it's because we refused to retaliate the same force which the police applied on us on 25th of June last year.
Okay.
But come tomorrow, we are ready to face the police head on.
Maandamano ya mwaka uliopita 25th watu walikuwa wanakataa finance bill ya 2024, lakini tumeona juma lililopita finance bill ya 2025 ilipita bila upingamizi. Labda mnahisi kwamba kesho maandamano vile vile yatahusika na finance bill ya 2025?
Maandamano ya kesho, finance bill itahusika, lakini si kwa upana vile. Manake pia viongozi wengine wameweza kujitokeza kwa mitandao na kusema kuwa finance bill waliipitisha Disemba wakati kulikuwa kumetulia, hii yenye ilikuwa inafanyika hapa ni porojo tu. Kwa hivyo pia hii finance bill, it's just a cloned document. It's the same same document yenye tulikataa last year, ndio imekloniwa na tukaletewa tena.
Asante sana. Kwa sababu ya muda, Victor Muyakane, nitaregesha tu kwako studioni. Ni mmoja kati ya wale vijana ambao wamesema hapo kesho liwe iwe vile ambavyo itakuwa, lazima watajitokeza na kuweza kupigania haki zao. Mambo ambayo wametaja, wanataka serikali iwajibike ili uongozi nchini uwe bora na kesho yao iwe bora. Kutoka kisiwani Mombasa, I am Quinto Wafula, back to you in studio.
Sana Kinto kutoka mwambao wa Pwani. Tunataka sasa tuungane.